Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God (CAG). Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Andika somo letu, ulichokibeba kitakubeba. Chini ya hiyo title andika msingi wa tano, mateso hayatainuka tena. Andiko letu la kukumbuka linatoka kitabu cha Naumu sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia Takatifu inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Lakini mateso ni nini? Mateso ni hali ya kiroho inayosababisha huzuni, dhiki, tabu, shida, vilio, umaskini wa kipato kwenye maisha ya mtu. Mateso ni hali ya kiroho inayosababisha huzuni, inayosababisha dhiki, inayosababisha tabu, inayosababisha shida, inayosababisha vilio, inayosababisha umaskini na vitu vingine vifananavyo na hivyo. Mateso haya yamegawanyika katika vyanzo vikubwa kama 7. Chanzo cha kwanza, kuna mateso yanayotokana na asili ya mtu ya kuzaliwa. Chanzo cha pili, kuna mateso yanayotokana na uganga na uchawi aliyorogezewa mtu ili ateseke. Andiko lake hapo weka Yeremia 20 mstari wa 18 na wa 14 na wa 10 hadi wa 17. Yeremia 20:18 anasema, nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu, na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Kwa hapa tulipita tukamuona Yabes. Yeye alipata mateso kwenye maisha yake kwa sababu mama yake alimzaa ili ateseke. Mambo Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 12. Lakini mateso aina ya pili ni mateso yanayotokana na mtu kurogwa. Unarogwa, unafanyiwa uganga, ushirikina. Ezekieli 21 mstari wa 23 na mstari wa 21 hadi 22, umerogwa ili uteseke. Mahali hapa tunaona mfalme wa Babeli anafanya uganga. Chanzo cha tatu cha mateso ni mateso yatokanayo na maonezi ya nguvu za giza, yani kazi ya shetani. Hapo urogwi na mtu, lakini shetani anakushughulikia. Utasoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 34, utamuona mwanamke mmoja aliyetokwa na damu muda wa miaka 12. Hakurogwa na mtu yule. Aliuza mali yake akaenda kwa waganga, hakuna aliyeweza kumtibu. Maana yake aliteseka. Chanzo cha tatu cha mateso Ni mateso yanayotokana na nguvu za giza kieneo kwenye ardhi. Unakwenda eneo fulani la mkoa, unakwenda eneo fulani la kijiji, unaenda eneo fulani la wilaya, kule unakutana na watu wameliroga ile eneo. Ukifika na wewe unateseka, si kwa sababu umebeba mateso, mateso yamebebwa na ardhi ya eneo. Mateso yanayotokana na nguvu za giza kieneo. Kwa ardhi inaweza kubebeshwa laana, inaweza kubebeshwa uchawi, inaweza kubebeshwa mateso. Mtu anayekwenda kuishi hilo eneo, moto kamwakia. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22, unaona watu wa mji wa Yeriko wakaenda kwa Elisha wakamwambia, mzee, kwa habari ya ardhi, kwa habari ya eneo hili ni zuri, lakini halifai hata kwa kurumangia. Wanamwambia mzee Elisha, hapa tunateseka, kila tunachofuga kinakwenda, kila tunacholima hakizai. Nchi yake, ardhi yake inazaa mapooza, inazaa kufa kufa, ni eneo. Kwa hawa watu wakaenda kwa Elisha. Elisha kuombea watu, Elisha aliombea eneo. Eneo la kijiji, eneo la mtaa linaweza kubeba uchawi na linaweza kubeba baraka. Inafatana mbebeshaji ana lengo gani. Ukisoma Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30, anasema e nchi, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Maana yake hapa inasemeshwa ardhi, kwamba mtu huyu atakayekaa kwenye ardhi hii asifanikiwe, wala uzao wake usifanikiwe. Kilichobebeshwa ardhi, kilichobebeshwa laana hapa ni ardhi. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19, Bwana akamwambia Adam, kwa kuwa umemsikiliza sauti ya mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Hakulaaniwa Adamu, ililaaniwa ardhi. Bwana akamwambia Adam, kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Utakapoilima, utakapofuga, utakapoweka chochote, kitazaa michongoma na miiba. Kilicholaaniwa ni ardhi, sio Adamu. Kwa usipoelewa hapa nani kafungwa, unaweza ukaanza kujifungua wewe, kumbe imefungwa ardhi. Bwana akamwambia Adam, ardhi imelaaniwa. Lakini Bwana akamwambia Kaini, wewe umelaaniwa. Kwa kuna mtu kubeba laana na kuna eneo kubeba laana. Halo, tofauti ya Adam na Kaini. Kaini alibeba laana mwenyewe, lakini Adam hakubebeshwa laana. Adam ardhi yake, eneo lake alikojenga, anakwenda kufugia, anakwenda kulima, ndipo pameambiwa pasizae. Kwa hiyo usije ukasema mateso haya niliyo nayo ni ya kwangu. Inawezekana yanatoka kwenye udongo ulikozaliwa. Mfano wa ardhi iliyolaaniwa. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 13 hadi wa 15, Kristo Yesu alilaani baadhi ya miji na vijiji. Mpaka leo hakuna kinachoendelea mahali pale. Yesu anasema, ole wa Korazini, ole wa Betsaida, ole wa Kapernaum. Ukienda Israeli katafute mji wa Korazini, ni nyika tupu. Tafuta mji wa Betsaida, ni nyika tupu. Tafuta mji ule wa Kapernaum ambako Yesu alifanya huduma miaka 3 pale kama senta yake, hakuna kilichojengwa tangu Yesu aondoke. Nimefika Kapernaum, nimefika Korazini, na nimefika Betsaida, na nimefika nchi ya Wagerasi. Hayo maeneo ninavyoyataja tangu Yesu ameondoka ndivyo alivyo mpaka leo. Kwa kuna maeneo nikamuuliza Myahudi kuna nini, akasema pamefungwa hapa. Kwa eneo linaweza kubeba vifungo, ukaenda wewe ukafungwa kutokana na vifungo vya kieneo. Sasa leo ninakufundisha chanzo cha tano. Kuna mateso yatokanayo na kiti cha utawala katika eneo au katika nchi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 12 hadi wa 17. Lakini mimi nitasoma mstari wa 13. Bwana anasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Hili ni kanisa la Pergamo. Andika.
Limejengwa kwenye eneo la mfalme wa Pergamo. Bwana analiambia kanisa la Pergamo kwamba hapo unapokaa kwenye kabila, hapo unapokaa kwenye ukoo, hapo unapokaa kwenye familia, hapo unapokaa kwenye taifa, kuna kiti, kuna madhabahu ya kishetani. Nilipoenda kulitembelea kanisa hili la Pergamo nchini Uturuki, nilikuwa nina shauku sana ukiona kiti cha enzi cha shetani. Kwa wale wasiofahamu, kanisa la Pergamo liko nchini Uturuki. Zamani ilikuwa inaitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Ukienda katika nchi ya Uturuki kuna vitu vya msingi sana. Kimojawapo ni makanisa 7 yaliyoandikwa Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Kwa nilipofika hili eneo nikaenda mpaka kwenye kiti. Kiti hiki ni eneo limejengwa na matambiko kwa ajili ya watu wanaotoka kwenye utawala wa Pergamo. Kwenye makabila yetu viko viti ambavyo watu wa makabila yetu tokea zamani wafanya matambiko. Kwa kibiblia vinaitwa viti vya shetani. Kishetani haviitwi viti vya shetani, vinaitwa viti vya matambiko. Kwa unapoona Biblia inasema kiti cha enzi cha shetani, maana yake anaongelea roho inayotawala kwenye hicho kiti. Anaposema kiti cha shetani, maana yake ni roho inayotawala waliokaa kwenye hicho kiti. Kuanzia kwenye kabila, kuanzia kwenye ukoo, kuanzia kwenye familia, kuanzia kwenye taifa lao. Roho inayowatawala. Kwa usije ukawaza kwamba kuna kiti labda stuli. Hiki ni kiti, ni eneo la matambiko. Kwenye familia mnaweza mkawa na kiti cha matambiko, mkawa na kigoda cha matambiko, mkawa na kapu la bibi, mkawa na mkoba. Kuna kabila mengine wana vitu vyao vya namna hiyo. Kwa Biblia inasema hapo ukaapo, analiambia kanisa, heri wewe ni kanisa, nimekununua, nimekuweka Pergamo, lakini umekaa kwenye nafasi isiyo yako. Kwa hapa katika ulimwengu wa roho, kazi mojawapo ya kiti cha shetani katika kanisa la Pergamo ni kuwaua wapendwa. Kwa Biblia inasema Antipa, shahidi wangu mwaminifu, ameuawa hapo akaapo shetani. Kwa kiti cha shetani kilikuwa kinaua. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili nenda mpaka wa 5. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamuua kwa upanga. Kwa Yakobo mtumishi wa Mungu hakuuawa na Mungu, aliuawa na Herode. Kuna misiba mingine kwenye familia haitoki kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Kuna misiba mingine si misiba iliyoamuliwa na Mungu. Kuna misiba mingine inatoka kwenye kiti cha enzi cha machifu, cha enzi cha makabila, cha enzi cha ukoo, cha enzi cha familia, kinadai damu. Kwa hapa tunaona Yakobo anauawa. Narudi kwako mpendwa, unayesema wewe huwezi kuuawa. Umekaa kwenye kiti gani? Kiti hicho hicho kikamkamata Petro, ndugu Petro mtume, naye akawekwa 18, anatakiwa kuuawa. Kilichomwokoa Petro asife ni kanisa liliomba kwa juhudi kwa ajili yake, Matendo 12:5. Maana yake watu wale wakaomba, wakabatilisha mauti ya kiti. Kiti ni nafasi. Kiti ni nafasi yenye sauti, yenye sauti juu ya wale waliokaa kwenye hicho kiti. Kwa sasa ili ushinde haya mateso, kuna mikakati itakayokusaidia. Mkakati wa kwanza, tambua kuwepo kwa kiti cha kabila, ukoo, familia hadi taifa. Andika mkakati wa kwanza, tambua kuwepo kwa kiti cha kabila, tambua kuwepo kwa kiti cha ukoo, tambua kuwepo kiti cha familia, Tambua kuwepo kiti cha taifa ili ujipange kiroho kukabiliana nacho tokea kwenye msingi wa asili yako ya kuzaliwa kieneo. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa, ukakitwaa hicho kitabu na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kabila linatajwa, watu wa kila taifa, taifa linatajwa, watu wa kila lugha na jamaa wanatajwa, ukawafanya kuwa ufalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kiti ni mahali panapoketishwa kitu kiroho kufanya maamuzi. Kwa hiyo kiti cha kabila kina maamuzi kiroho, kiti cha ukoo kina maamuzi kiroho, kiti cha familia kina maamuzi kiroho, kiti cha taifa kina maamuzi kiroho juu ya watu wa taifa husika. Narudia sentence. Kiti ni nafasi yenye maamuzi kiroho kwa wahusika tokea mlango wa kabila, tokea mlango wa familia, tokea mlango wa ukoo, tokea mlango wa taifa. Kwa watu wa Pergamo, kilichokuwa na maamuzi juu yao ni kiti cha utawala wa Pergamo. Kwa kanisa lilipokwenda Pergamo likapoteza nafasi yake, likatawaliwa na kiti cha Pergamo, watu wakateseka. Mchungaji vipi? Waamuzi 6. Kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 24 utaona kiti kipindi cha Gideoni. Biblia inasema mkono wa pili, anasema hivi, mstari wa pili, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Hawa ni wana wa Israeli wanateswa na kiti cha Wamidiani. Biblia inasema kiti hiki kilishughulikia mambo ya uongozi na mambo ya uchumi. Bwana anasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu, hazikuachwa riziki ziwazo zozote katika Israeli, si ng'ombe, si mbuzi, si punda, si biashara yote. Hawa Midiani walichukua kila kitu. Kwa nini wanachukua? Wana maamuzi. Nani afuge, nani alime, nani azae, nani asizae, nani aolewe, nani asiolewe. Mwenye maamuzi alikuwa ni Midiani. Bwana akamwambia Gideon, nenda kawaokoe ndugu zako, nenda kasemeshe kiti. Akasema, Mungu, mimi siwezi, kwetu ni maskini, kabila langu lina Manase, sisi ndio tulio maskini familia, nitaokoa watu kwa namna gani? Kwa hapa tunaona kiti ambacho kina maamuzi ya kiroho. Nani afuge, nani alime, nani ajenge, nani aolewe, nani azae, nani? Kiti kinaamua. Gideoni anaambiwa kafanye mapinduzi. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna viti viwili. Kuna kiti cha enzi cha Mungu na kuna kiti cha enzi cha shetani. Vyote hivyo viti viwili vina maamuzi. Kiti cha kwanza ni kiti cha Mungu Mwenyezi, kina maamuzi. Lakini kiti cha pili ni kiti cha shetani na chenyewe kina maamuzi. Kwa kiti cha Mungu kina roho wa Mungu, kiti cha shetani kina roho wa shetani. Kwa inafatana wewe uliyeamini umesimama upande upi. Kanisa la Pergamo lilipigwa kieneo. Analiambia, wewe kanisa hujalikana jina langu, kwa habari ya jina langu unalishika, lakini ulipokaa ni kwenye nafasi ya shetani. Askofu Antipa aliuawa na watu wa shetani. Unaweza ukawa na kipawa, unaweza ukawa na karama, unaweza ukawa ni mtu wa maana, lakini ukahamia eneo fulani, hali ya kuomba ikafa, hali ya biashara ikafa, hali ya maisha yake ikafa. Si kwa sababu umepoa kiroho, eneo limekupoza. Kuna watu wamehamia kwenye nyumba za kupanga, walikuwa ni waombaji na maombi yamekufa, si kwa sababu wamepoa. Unaweza ukashangaa ukija kanisani unapata nguvu unaomba, ukijaribu nyumbani dakika mbili chini. Wewe ni shahidi. Na kama wewe ni mwaminifu, wangapi hapa mnakutana na hali ya kushindwa kuomba nyumbani? Nyosha mkono kwa uaminifu. Nyumbani unakutana kabisa anga zito, Unajaribu kabisa, ndo kabisa unasikia na mguu unataka kuchomoka. Nyosha mkono kwa uaminifu. Niko sawa. Mpigie Bwana Yesu makofi, leo tunawashinda. Kanisani utaomba, nyumbani wanakwambia marufuku, mtaua, kuna maombi. Wewe kwa kutokuelewa unaanza kutubu. Mungu naomba unitakase, nimepoa sana. Hapana, eneo unalokaa litaki maombi. Eneo unalofanya biashara litaki maombi. Eneo lililozaliwa halitaki maombi. Linataka sala za midumange. Kanisani utaomba, kazini utaomba. Kanisani utaomba, nyumbani utaomba. Si kwa sababu umepoa, adui yupo kazini. Unaweza ukahamisha biashara toka mkoa fulani ukapeleka mkoa fulani, ukafika kule biashara ikafa. Sio kila mkoa huko upande wako. Kwa anasema kiti cha Mungu kina nguvu kimaamuzi kiroho pale kinapotumika kwa uhalali. Nikupe mfano kwenye Biblia. Kuna mtu mmoja wa maana anaitwa Nabii Isaya. Nabii Isaya ni miongoni mwa manabii wakubwa. Andika, Nabii Isaya ni miongoni mwa manabii wakubwa, magiant. Nabii Isaya alitoa unabii. Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya pili, Isaya sura ya tatu, Isaya sura ya nne. Najua ilipofika sura ya sita, Isaya akafanya urafiki na mfalme anaitwa Uzia. Sema Uzia. Uzia akawa rafiki yake. Kwa Uzia yeye ni mshirikina wa kawaida. Kwa alichokifanya akaua kipawa cha Nabii Isaya. Nasema mfalme senda anatawala, huyu bwana akajiingiza 18 za mfalme. Kwa akapoteza sauti ya Mungu, akapoteza utumishi, akapoteza kipawa, akabaki ana mangamanga. Si kila rafiki uliye naye ni rafiki. Kuna wengine wanakupoza, wamebeba nyabuzanga. Ukikaa naye unakufa kiroho, ukikaa naye unakufa kihuduma, ukikaa naye unakufa maono. Kabeba mzigo mzito. Wewe unafikiri ni rafiki mpendwa? Hamna, mpozaji. Bonge la friji na firiza. Angalia marafiki zako ulionao. Twende Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Isaya anasema alipokufa Uzia nikamuona Bwana. Mpaka Uzia alipokufa ndio jamaa linafunguka. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ole wangu mimi. Lakini ni Isaya huyo huyo aliyeitwa sura ya kwanza, kapoteza Mungu sura ya 5, kapoteza Mungu sura ya 6. Kwa nini? Kinachompoza ni chief anaitwa Uzia. Isaya 6, Isaya 6:1-8. Mfarume, mtawala, chifu akampoza, akapoza kitu cha kiroho. Unaweza ukaenda kwenye himaya ya chifu wa kwenu, chifu wa kabila lako, chifu wa familia yenu, hakuna kitu cha kiroho. Kitendo cha kutoka kabila lile unapoa kiroho. Lakini hapa anasema alipokufa Uzia, maana yake Uzia lazima afe, chifu lazima afe, utawala wao lazima ufe, ili wewe upate kuwa chifu katika ulimwengu wa roho. Anasema ole wangu mimi, kwa sababu nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Shida sio midomo, shida ni Uzia. Kiti anachokalia kinaongea mambo machafu. Ni kiti cha midumange, ni kiti cha madisko, ni kiti cha majoka, ni kiti cha taarabu kwenda mbele, ni kiti cha vigodoro. Kinaua jambo la kiroho kwa nabii. Kwa nabii alipotambua akatubu, anaiambia nafsi yake, ole wangu mimi. Kitu kilichotokea ni nini? Mungu akamuita, ni mtume nani? Nani atakaye kwenda? Akasema, Baba, sasa niko tayari unitume. Isaya 6:8 anaitwa mara ya pili. Isaya 6:8 anasema, Mungu naomba unitume tena. Kwa inawezekana hata wewe kipawa chako kimekufa, leo mwambie Mungu nitume tena. Leo mwambie Bwana nitume tena. Leo niamwambie Bwana nitume tena. Kwa lugha nyingine, Mungu niinue tena, nimejitambua. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Vita vya kiroho, andika, vinapiganwa kiroho tokea kwenye kiti cha enzi. Vita vya kiroho vinapiganwa kiroho Tokea kwenye kiti cha enzi cha wewe uliopo. Huwezi kupigana vita vya kiroho kama una kiti. Ndio maana Biblia inasema sisi tumefufuka na Yesu, tumeketi naye kwenye kiti. Tunapokwenda kupambana na viti vya vijiji, viti vya makabila, viti vya ukoo, viti vya kifamilia, viti vya kitaifa, lazima kwanza uwe na kiti cha mwenyekiti anaitwa Yesu. Matendo ya Mitume 17:28. Biblia inasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea. Kwa wale ambao tumemwamini Yesu, ni lazima uelewe kilichofanyika. Kitu kimoja wapo, Bwana amekurejeshea nafasi uliyoipoteza. Kitu kimoja wapo, uokovu unakurudisha kwenye nafasi uliyoipoteza. Kwa hiyo tumia nafasi, mamlaka ulio nayo katika kiti kupiga viti. Narudia tena, tumia mamlaka ya kinafasi. Kama kiti cha shetani kinaua, kama kiti cha shetani kinaharibu, na wewe unayo nafasi tokea kwenye kiti kutamka kinyume na hayo yaliyotamkwa na kiti cha kabila, na kiti cha ukoo, na kiti cha familia. Lakini ukipoteza kiti, umepoteza mamlaka ya ushindi. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya roho ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa ili ushinde viti vya enzi vya makabila, viti vya enzi vya machifu, lazima uwe na silaha za kiroho. Ili ushinde viti vya enzi, sio kukemea, uwe na silaha za kiroho. Waefeso sura ya 6:12. Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana. Mkakati wa pili, ukitaka kubadilisha kinachoonekana, badilisha kisichoonekana, ambacho msingi wa kile ambacho ni msingi wa kile kinachoonekana. Kwa popote palipo na mateso, hayajaanza kuitwa mateso, yalianza kwenye roho. Ukisema mchungaji naumwa, ugonjwa upo kiroho. Ukisema mimi ni maskini, umaskini kabla hujao maskini unaanzia kwenye roho. Biblia inasema Waibrania 11:3 kwamba vinavyoonekana vimetokana na visivyoonekana. Kama unateswa, tafuta chanzo ni cha rohoni. Tunapokuona wewe, ndani mwako kuna roho. Roho ikiondoka, tunabaki na udongo. Kwa mwanadamu sio udongo, mwanadamu ni roho kwanza kabla ya kuwa udongo. Kwa Mungu haishi kwenye udongo, Mungu anaishi kwenye roho yako iliyoko ndani ya udongo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 27, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Sura ya Mungu sio hiyo pua yako wala mikono yangu wala macho yangu. Sura ya Mungu iko kiroho. Kwa kabla huo mwili uliovaa haujawepo, roho yake ilikuwepo. Kwa Biblia inasema ukitaka kubadilisha hicho unachokiona, kitafute kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kama una mateso, ulimwengu wa roho unasemaje? Ukikosa kutafuta kwenye ulimwengu wa roho, utapata majibu kwenye ulimwengu wa mwili. Biblia inasema kwa imani twafahamu kwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vile vilivyo dhahiri. Kwa msingi wa ulimwengu wa roho ndio unaoweka vyote vinavyoonekana. Kama kuna mateso kwenye maisha yako ya kiroho, chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Kama kuna mateso kwenye ulimwengu wa mwili, chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Kama roho uliyobeba, uliyovaa imewekewa mateso, kuteseka utateseka mpaka hiyo roho itakapobadilishwa. Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho Haujashughulikiwa ipasavyo, ulimwengu wa mwili utataabika. Kuna kitu kingine watu hawakielewi. Ulimwengu huu tunaoishi, andika, ni mwendelezo wa ufalme wa Mungu. Kwa hakuna eneo ambako Mungu alimuumba mwanadamu ili afanye anayotaka kufanya. Mungu alipoumba Adamu alimweka kwenye bustani ya Edeni amwabudu, amtukuze. Na Mungu alikuwa anafanya fellowship naye kila siku. Kasome Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Mungu ni roho. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sura ya 2 akamuumbia bustani ya Edeni, akaiweka mahali alipoiweka duniani. Akamwambia uilime, uitunze. Akampa na masharti ya kuishi kwenye hiyo bustani, ndio ulimwengu huu. Kwa Mungu hakumweka Adam kwenye bustani ya Edeni aishi kwa mfumo wake anaotaka yeye. Mungu alimpa na mfumo wa kuishi. Ndio maana anamwambia hiki usile, hiki kula. Kwa hiyo dunia aliyoiumba Mungu alisema ni nzuri na wala sio mbaya. Ubaya umeletwa na shetani. Kwa hiyo usije ukaiona hii dunia ukailaani sana. Bwana aliumba ili uicontrol, isikucontrol. Kwa Adamu alipopoteza, shetani akashika usukani. Ndio maana Mungu anasema ninaona mbingu mpya na nchi mpya vinashuka. Kwa Bwana anataka wewe uishi kwenye ulimwengu huu kwa utaratibu wa kiroho wa kimungu. Sasa Wakristo wengi wamepoteza hilo. Wanaishi wanavyoishi. Pergamo ilimeza kanisa. Kwa mpango wa Mungu tokea mwanzo alitaka mwanadamu aishi milele, sio kufa. Swala la kufa limeanzia Mwanzo sura ya 3 kwenye dhambi. Swala la magonjwa limeanzia kwenye dhambi. Swala la mauti limeanzia kwenye dhambi. Lakini ulimwengu wa Mungu alitaka mimi na wewe tuishi milele. Mwisho wa ulimwengu wa dhambi, Mungu atakusanya yote, atayatupa kwenye moto. Twende Mathayo 23 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi kwenye kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana hao hunena lakini hawatendi. Hapa nimekusomea kuna kiti cha Musa. Maana yake waliokaa kwenye kiti cha Musa wanasema ya Musa, hawatendi ya Musa. Kama kwenye maisha yako unakabiliana na utawala wa Farisayo, usimwombee Farisayo, ombea kiti alichokalia. Kama unataka watu wa kabila lako waokolewe, usianze kuombea watu wa kabila lako, anza kuombea kiti cha kabila lako. Wanalewa kwa sababu ya kiti, wanaroga kwa sababu ya kiti, wanatambika kwa sababu ya kiti. Kwa hiyo ukishughulikia kiti, umeshughulikia wanaokaa kwa mwenye kiti. Kuna mambo mengine tutapambana na watu, lakini Yesu anasema hapa kuna kiti cha Musa, hapa kuna kiti cha chifu, hapa kuna kiti cha mzee fulani, cha babu fulani, cha bibi fulani, kinasema watoto wa familia hii wazalie nyumbani. Ni kiti kinaongea, sio mtu anaamua kuzaa. Dada mmoja ameokoka, kiti cha kwao kina masharti, kinasema kila mtoto wa kike kabla ya kuolewa lazima azalie nyumbani. Yule dada ameokoka, lakini hana maarifa ya kushughulika na kiti. Akafanya ubabe, akaolewa. Shangazi yake akamwambia, si unaelewa utaratibu wetu? Akamwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Akamwambia haya, nenda. Hawana maneno wale. Dada akaolewa, tena kaolewa na mchungaji. Wamekwenda, akaolewa, ndoa imeenda miezi 6 hakuna mtoto. Mchungaji anamwambia ondoka, rudi kwenu. Kwa akakimbilia hapa kuja kuniambia, hiyo ni live, sio ya chenga hii. Kwa hiyo ananieleza, ni mtu wa nyumbani, kwamba kwao kuna sheria na utaratibu wa kiti, mbendaka na kairembo, katoto kakucheza kwenye kwa babu pale. Kwa kila dada hakuna kuolewa mpaka uzae katoto kamoja ukaache pale. Dada akakata kamba kwa ubabe wa kirokole, ngoma hii imewaka. Shangaza anamwambia unakumbuka? Akamwambia ushindwe na ulegee. Akamwambia haya, ngoja nilegee. Wakamsend off.
Hana agano. Akaolewa, na bahati mbaya wanakuambia ukishaokoka yote yameisha Kalvari. Ni kweli yameisha mpaka yaambie yaishe. Bwana amekupa mamlaka. Anaambia angalia, nimekuweka wewe kwenye kabila hilo, kazi yako ya kwanza kung'oa, kubomoa, kuharibu, ndipo upate kujenga. Yeremia 1:10. Swali la kwanza, umebomoa lini huo mkataba? Umebomoa lini hilo agano? Umebomoa lini hayo maapizo? Umezibomoa lini hizo sadaka zao? Bwana Yesu anasema Mathayo 16:19, angalia nakupa wewe uliokoka funguo. Lolote utakalofungua litafunguliwa na utakalofunga litafungwa. Wewe unasema unamwachia Bwana afungue. Afungue nini Bwana? Bwana amekupa funguo kaziweka kwenye kwapa, wafa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ezekiel 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama kwenye lango la ukoo, atakayesimama kwenye lango la familia, akafungua vya kufunguliwa na akafunga vya kufungwa. Wewe unasema unamwachia Bwana atafunga. Bwana yupi? Mathayo 15:13. Bwana anasema kila pando nililolipanda mimi lazima uling'oe. Wewe unasema unamwachia Bwana atashuka usiku ang'oe. Umelala, wafa. Yeremia 33:3, Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Badala ya kumuita Bwana kwenye lango la kabila, kwenye lango la ukoo, kwenye kiti cha machifu, wewe unanyamaza, kiti kinatawala, kinakuwa na maamuzi, unateseka, unasema Bwana ameniacha. Wewe ndio umemwacha Bwana. Kuokoka maana yake ni majukumu, andika. Unayo nafasi ya kubomoa, unayo nafasi ya kuharibu. Ndio maana wewe ukaitwa kuhani. Kuhani wa Bwana lazima asimame akate rufaa. Damu ya Yesu sio maji bafuni. Damu ya Yesu ipo kiagano. Usifananishe na maji damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipo pale kiagano. Yesu anasema hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu. Kwa ajili yenu damu inamwagika. Ni damu ya agano jipya. Mathayo 26, 26 hadi 28. Palipo na agano, weka agano. Biblia inasema Bwana anaondoa agano la kwanza, anasimamisha agano la pili. La kwanza umeliondoa lini? Wakolosai 1:13. Kristo alituokoa mkato. Kristo alituokoa toka nguvu za giza mkato, akatuhamisha. Umehama lini? Kwa ni lazima utumie mamlaka ya kinafasi. Mahali pa kusimama kubatilisha, simama batilisha. Bwana huyatangua mashauri ya watu. Unaweza ukawa na brabra kama Gideoni. Mungu anamwambia inuka shujaa, anasema niinuke kwa namna gani? Kaangalie. Kasome Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 hadi 32. Bwana akamwambia sikiliza, umeshaokoka. Jipange sawa sawa, nenda kijijini kwako kwa baba yako mzee Yoashi, kuna madhabahu ya kichifu, nenda kaibomoe. Bwana anamwambia Gideoni, chukua ng'ombe wawili, ng'ombe wa kwanza wa kubomoa, ng'ombe wa pili wa kujenga. Nenda pale pale ambako wanatambika, twandika, piga, garagaza. Gideoni akaogopa kwenda mchana, akaenda usiku. Nasema Gideoni akaogopa kwenda mchana, akaenda usiku. Akachukua vijana wapendwa 10 wanao wenye fire ndani, wakaenda mpaka kwenye kijiji chao, kwenye kabila la Manase, akaenda usiku. Biblia inasema alipofika wazee wamelala, yeye ameamka. Wakaenda pale kwenye madhabahu, kwenye kiringe cha uchawi, kwenye kiringe cha matambiko, bomoa hilo limungu lao, katilia mbali maashera, pigilia mbali mashtoreshi. Kuokoka ni wajibu. Biblia inasema alipofika akamaliza, anabomoa kwa sadaka, kwa sababu hakuna madhabahu iliyojengwa bila sadaka. Ukiona kabila lako kuna uchifu, hiyo ni sadaka. Ukiona kwenye ukoo wako kuna uchifu, hiyo ni sadaka. Ukiona kwenye familia yenu kuna uchifu, hiyo ni sadaka. Hakuna kiti cha utawala chenye maamuzi kama nyuma yake hakuna sadaka. Nenda na sadaka, bomoa, inua kiti chako kwa sadaka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Soma Biblia na uelewe. Biblia inasema wananzengo wanaamka asubuhi, wanakuta Mungu hayupo. Kashafanya vitu vyake kwenye ulimwengu wa roho.
Wazee wakapeleleza hapa kwenye kijiji, mtu mkorofi korofi ni nani? Wakamwambia kuna mrokole mmoja kaingia hapa, mtoto wa babu, mtoto wa mzee Yoashi, ametuletea tabu, karibu mambo yetu, karibu uganga wetu, tunataka uwawe. Wakamtafuta kumuua, wakaenda kwa baba yake kuomba kibali. Mzee Yoashi akawaambia, kama bahari ni Mungu, mwache ajitetee, nyinyi hamwezi kumtetea Mungu, mwache bahari atete na Gideoni. Biblia inasema yule bahari alipoamka kwenda kuteta na Gideoni, wakapambana na Gideoni, na yule Mungu wa Gideoni akamshinda bahari. Tangu siku ile Gideoni hakuitwa Gideoni, akaitwa Yerubahali, maana yake aliyeshindana akashinda. Na jioni ya leo tunakwenda kushindana na miungu ya kabila lako, na miungu ya mama yako, na miungu ya ukoo wako. Jina lako litabadilika, utaitwa Yerubahali, aliyeshindana akashinda. Na leo tunashindana, tunayo damu ya mwana kondoo. Wakurao leo wanakwenda kuliwa, walikutesa leo tutawatesa, walikupiga leo tunawapiga. Nasikia uwepo usio wa kawaida, piga kelele. Biblia inasema ora makasaka ramako, nitawatesa wale wakutesao, nitawatesa wale wakutesao. Waliokuambia inama tupite, leo watainamishwa. Tutapita juu yao, tutapita juu yao, tutapita juu yao. Kama unaamini jitingishe, sema amina ya Yesu. Ameshindana, ameshindana na ameshinda. Dada leo tangaza vita, mama leo tangaza vita, binti leo tangaza vita. Umezalilika vya kutosha, wamekuonea vya kutosha. Huu ni wakati wako wa kupiga kelele, waambie uko wapi Mungu, uko wapi Bwana wa mabwana, uko wapi Mungu mwenye nguvu? Leo ninashindana. Tangaza vita, acha kuregea, sema amen. Nasema sema amina kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya vita, leo ni siku ya kushinda, leo ni siku ya kupigana. Wameinuka njia saba, wameinuka njia moja, leo tunawatawanya kwa njia saba. Baba, mama, hiyo mizimu iliyokutesa utaiona tena, hayo magonjwa yaliyokutesa utayaona tena, hiyo kansa iliyokutesa utaiona tena, hao machifu waliyokutesa utawaona tena, hao waturutumbi waliokutesa utawaona tena. Jioni ya leo tunakwenda kuvaa silaha. Gideoni mpaka anakuja kushtuka, kashateseka miaka saba. Miaka saba Wamidiani waliwatesa Waisraeli, wakawatawala kiroho, wakawatawala kiuchumi, wakatawala maisha yao. Gideoni alipoinuka, Mungu akampa nchi, akatawala Israeli miaka 40. Somo hili ni pana. Wiki ijayo nitakufundisha jinsi ya kuzima sauti toka kwenye kiti. Leo tunakwenda kushughulika na viti vilivyokuwa na maamuzi ya kiroho, kwamba mvua inyeshe ama isinyeshe. Tunarudi kwenye position, tunarudi kwenye nafasi. Jumapili ijayo tunakwenda kudai sauti, kwamba nikiwa hapa nikisema mguu pande, wanyoshe miguu. Nilikuwa nahubiri kijijini kwa watu waliohudhuria mahali pale, mmoja wapo alikuwa ni mtoto wa babangu mdogo. Mimi sikujua kama huko alikoolewa kashaharibu mimba 5. Kwa wakati nahubiri nikafika sehemu naombea, nilikuwa naombea kwa Kiswahili na kwa Kiruga, maana ni nyumbani Kimanye Kimanyire. Kwa nilikuwa napiga Kiswahili napiga na Kihaya, napiga Kiswahili napiga na Kihaya, Kiingereza sikuongea. Kwa nimepeleka nikapeleka nikapeleka, nikafika sehemu tukakubaliana. Wakati naomba nasikia mzimu unapiga kelele, kaka yake huyo, ni kaka yake huyo, naona wameungana. Sana nikaanza kuchungulia huyu anasema kaka yake, nachungulia, mtoto wa baba mdogo ameolewa alikoolewa, wamesharamba mimba hizi 5. Mimi sina habari, si niko huku. So mimba ikitoka sio msiba, kwa hiyo huambiwi. Kwa mapepo na mizimu inalalamika, huyo huyo na kaka yake leo wameungana, sijui imemtoa wapi huyu anayeongea Kiswahili mpaka na Kihaya. Nilikuwa naita mizimu kwa Kiruga, naijua. Sisi wengine tunafahamu majina ya mizimu ya nyumbani. Wewe unafika huku wewe uelewi, nyumbani kwenu kuna majina yana mizimu. Mzimu umebatizwa, unaitwa Kazoba, unaitwa Wamara, unaitwa Mabuye, unaitwa Garangeine, Unaitwa Kahigi Irungu. Kifika pale sasa unaanza kuitaja Irungu lio Mukama, Chali, Kahigi, Chali, nani, Chali. Unabadilisha password. Unaenda Bukoba unaongea Kiswahili, Kiaya. Na ukienda Kigoma gonga, ukienda Uchagani gonga, wanakuelewa zaidi kuliko kutumia Kiswahili. Sema amina kwa jina la Yesu. Sio kila kitu ni pepo, mengine yamebatizwa. Yule sister ameteseka. Alipoolewa kuna kiti kinakula watoto. Kwa siku ile nimehubiri, nimefundisha, ndio namuombea. Baadaye namuuliza, ananiambia ni kweli nimeshazika watoto watano. Kaisha kabaki mwembamba, alikuwa mnene kweli kweli. Wewe inawezekana unayo nafasi ya kufika kwenu, fika kama mtumishi, usifike kama mtoto. Shida unaenda likizo unakwenda kama mtoto, kama mjukuu. Nenda kwa mamlaka ya mbingu. Kanyaga kwenu kimamlaka, omba kimamlaka. Sema amina kwa Yesu wewe. Unafika wanakulisha mpaka sadaka za wafu. Kwa jioni ya leo ambacho Mungu amekiweka ndani mwangu, tushughulikie kiti. Na leo kuna viti vingine tutang'oa na kutembea navyo kwenda kuvitupa jehanamu ya moto. Umeshikiliwa na nani? Nataka hapo ulipokaa waitike waseme tupo. Gideoni aliambiwa nenda na sadaka. Sadaka ya kwanza ni ya kubomoa kiti. Sadaka ya pili tutaitoa Jumapili ijayo ya kukupa sauti kwenye kiti. Leo tunatoa sadaka, tunamwambia Bwana Yesu, wewe Kalivari kwanza ulitangaza mauti tukakufa na wewe. Baadaye ya kufa siku tatu zilipopita tukafufuka. Biblia inasema kama Yesu akufufuka, kuhubiri kwetu ni bure. Sisi tunamhubiri Yesu aliyefufuka. Kuna zoezi la kufa pamoja naye na kuna zoezi la kufufuka pamoja naye. Wakati unakufa na Yesu, mateso yanakufa, magonjwa yanakufa, mizimu inakufa, majini yanakufa. Hapo ndipo anapolipa deni. Deni amelilipa msalabani kwa kufa. Mamlaka Yesu anaitangaza baada ya kufufuka, anasema nimepewa mamlaka mbinguni na wapi? Na duniani. Kwa leo ukikataa kufa haufufuki. Ukikataa kubomoa haujengi. Tusichanganye mambo. Leo tunaomba maombi ya kubomoa. Kama unalala unajiona huko kijijini primary ulikosoma, hujaokoka wewe. Kama unalala unalishwa chakula usiku, bado unahitaji leo kuwashughulikia waandaa misosi za makaburini. Hata jana usiku umekula kanyama, auraye mwili wangu ana uzima ndani. Ukila nyama ya mfu, wao wanakupa sadaka, wewe unasema nimeshiba. Umeshiba nini? Sadaka zao. Kasome Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 9, walikula sadaka wakafa. Jioni ya leo tunakwenda kubomoa. Narudia tena, tunakwenda kubomoa kiti cha chifu wa kabila lako. Kama wewe una kabila, kuna chifu. Gideoni akaambiwa nenda kwa mzee Manase, nenda kwa Yoashi baba yako wa kabila la Manase, ndiyo mwenye kiti cha wachawi hapo. Kuna wale ambao mnatoka kwenye makabila ya kichifu, kwenye koo za kichifu, leo ni siku yenu ya kushughulikia hivyo viti kwa kuvitaja majina. Kama unatoka kwa Kimweli, usimpapase Kimweli, taja Kimweli. Kama unatoka kwetu akina Ntare, taja akina Ntare. Ntare maana yake simba. Usiombe maombi ya kupapasa, unamjua chifu wa kwenu. Kama alikuwa ni babu yako, shughulika na hilo jina la babu, ndo mwenyekiti. Usiombe maombi ya kizungu ambaye hana maana, mzungu hayajui haya. Yesu alishtakiwa msalabani, Yesu alishtakiwa kwa Pilato kwa sababu alijifanya mfalme. Wanamshtaki, wanamwambia akajifanya mfalme. Wakamuua kwa sababu alisema yeye ni mfalme. Wakamtesa kwa sababu alijifanya mfalme. Na wewe unaweza ukawa unateswa kwa sababu ya kuokoka kwako. Unajifanya mfalme, ngoja tukuonyeshe. Piga bakora, kimbizwa Misri. Hajakaa sawa, wakamdaka, peleka msalabani, tandika bakora za maana, nyonga mtu. Yesu hakunyongwa kama mwokozi, alinyongwa kama mhalifu. Wewe ndio unamuita mwokozi. Wanamwambia Pilato, huyu bwana mkubwa akajifanya mfalme, lazima afe. Sasa tunakwenda kuomba. Gideoni aliambiwa chukua sadaka, na wewe chukua sadaka. Nilifundisha mpaka hapo. Jumapili ijayo tunakwenda kufundisha mamlaka ama sauti inayotoka kwenye kiti. Inua mikono yako juu. Baba, yoyote aliyeshikiliwa kwenye lango la kabila, lango la ukoo, lango la machifu, piga kelele, lango la chifu, I cast you now. Piga kelele, lango la chifu, lango la chifu, lango la chifu. Irima kairabo, irima kairabo. Napiga kiti cha chifu. Yakatakarama katakaraba. Leo ninapiga sasa kwa damu ya mwana kondoo. Anza kutoka ile mamlaka ya kuzimu, kiti cha enzi. Rakatakaramako, yakatakaramako, yakatakaramako, zilizokamatwa kwenye viti, kiti cha enzi kilichokamata ndoa, leo nakiapisha, leo nakiapisha. Inua mikono yako. Vyakula vya mababu, ulilishwa vyakula, vyakula vya mabibi, tunang'oa hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti cha ukoo wako, hicho kiti cha familia yako, leo kinabomoka, leo kinabomoka, leo kinabomoka kwa damu ya Yesu. Tunabomoa kiti, tunabomoa kiti, tunabomoa kiti. Inua mikono yako, piga huyo nyoka, piga hilo joka, piga hilo joka, piga, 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 piga joka la simba, na piga simba, we mzimu wa simba, pinduka sasa, pinduka sasa, na pindua simba, entare, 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 piga simba, piga simba, entare, na pindua, na pindua, na pindua joka reno, joka reno, leo napindua, piga huyo chui, piga huyo chui, piga hicho kiti walichowawekea, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto. Inua mikono yako, piga. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Na Jumapili ijayo ninakwenda kurudishia mamlaka uliyopoteza. Bwana atakurudishia sauti. Ukisema watu watajua kuna mtu amesema. Narudia tena, Bwana anakwenda kurudishia usemi. Nasema Bwana anakwenda kurudishia sauti ya maamuzi. Utakachoamua ndicho hicho hicho. Waliokuamulia hawataamua tena. Walioamua usizae hawataamua tena. Walioamua usiolewe hawataamua tena. Walioamua usifanye biashara hawataamua tena. Walioamua usijenge hawataamua tena. Wewe ndiyo unayekwenda kuamua. Piga kelele, sema amina, nakwenda kuamua. Ulinyang'anywa maamuzi, maamuzi yanarudi sasa. Kwa Jumapili ni siku ya wewe kupokea maamuzi. Asiye na sauti atapewa sauti. Asiye na sauti ya kuamua atapewa kuamua. Bwana anakwenda kuituma mbingu, itakuwa upande wako. Utakalolifunga litafungwa, utakalofungua litafunguliwa, utakalojenga litajengeka, na utakalobomoa linakwenda kubomoa. Oh, sema amina kwa jina la Yesu. Walikuamulia mabaya na wewe unaenda kuamulia unachotaka. Watauliza imetokeaje? Aliyenyang'anywa mamlaka amerejeshewa mamlaka. Kwa ibada ya Jumapili, sio ibada ya kukosa, ni ibada ya kurejea kwenye position. Gideoni alipobomoa akarejea. Na wewe, oh, nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe, unarejea kwenye nafasi. Na maombi yetu ndani ya wiki hii tunaomba kurejea kwenye nafasi. Kama ulipoteza ndoa, dai ndoa yako. Kama ulipoteza biashara, dai biashara yako. Kama ulipoteza kipawa, dai kipawa chako. Kama ulipoteza elimu, dai elimu yako. Kama ulipoteza digrii, dai digrii yako. Kama ulipoteza furaha, dai furaha yako. Kama ulipoteza cheo, dai cheo chako. Yakatakaba, yakatakaba. Inua mikono yako na iona mbingu inafunguka. Mapepo yananielewa, wewe ndio hujanielewa. Nasema uliyepoteza ndoa, dai ndoa yako. Uliyepoteza watoto, dai watoto wako. Uliyepoteza cheo, dai cheo chako. Oria ramaka saka ramaka. Piga kelele, sema amina, narejeshewa. Ulitakiwa umeshaolewa sasa 40 kasoro. Natangaza Siku ya Jumapili, aliyepoteza ndoa atapewa ndoa yake. Aliyepoteza ndoa atapewa ndoa yake. Hiyo miaka waliokuwekea itarejea. Usichana wako utarejea, wanawali wako utarejea. Utameremeta dada, piga kelele kwa jina la Yesu. Yaka mama, yaka mama, fyatuka. Mbingu zinanielewa. Watoto wako watameremeta, familia yake itameremeta, ofisini utameremeta. Ulivyohuzunika imetosha. My God, my Lord, piga kelele my friend. Ikamama yakasaidabo. Laiti ungelijua, ungeishangilia Jumapili yako, ungeshangilia Jumapili yako, ungeshangilia Jumapili yako. Bwana Yesu anakujia, Bwana Yesu anakujia. Mbingu zinakwenda kukufungukia, cheo kitakufungukia, biashara zitafunguka, ndoa zinakwenda kufunguka. Bwana ameniambia nitangaze, nami naongea sasa katika roho, katika roho, katika roho. Ikaramaka, ikaramaka. Niseme nini mama? Ningekuwa ningesimama, ningemshukuru Mungu. Bwana umeniona. Kwa Yesu kuna majibu. Nasema kwa Yesu kuna majibu. Nasema kwa Yesu kuna majibu. Yakamakama, yakamakama, oria makasa. Inua mikono yako, naona majibu yako yapo kiganjani, yapo kiganjani, yapo kiganjani, yapo kiganjani. Aliyekaa asimame. Unakwenda kuzikwa, kataa kuzikwa. Tangaza leo, tangaza majibu yako. Mungu wa majibu leo yuko hapa. Inua mikono yako. Uliferi masomo, sasa utafaulu. Ulinyang'anywa cheo, cheo kinarudi. Ulinyang'anywa pete, pete inarudi. Furaha ya wokovu wako Bwana anairejesha. Yakama, yakama. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, piga. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Inua mikono. Inua mikono. Kuna tangazo toka mbinguni. Wale msiozaa mnakwenda kuzaa. Wale msiozaa mnakwenda kuzaa. Wale msiozaa pokea watoto. Wale msionyonyesha mtanyonyesha. Leo ni mwisho wa msiba wako. Imeandikwa na imetimia. Pokea majibu kwa jina la Yesu. Narudia mara ya tatu, msiozaa mtazaa. Walisema utabeba mtoto, sasa utabeba. Bwana anakwenda kuleta furaha kwenye familia yako. Mama uliyetembea umeinama, inua shingo yako sasa. Furaha ya Bwana na vigeregere na shangwe vinakwenda kusikika, vinakwenda kusikika, vinakwenda kusikika toka kwenye marango yako ya familia. Imefanyika, imetendeka. Pokea majibu sasa. Mpe Bwana makofi wakati unakaa.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, leo ninakupeleka kwenye ziara ambayo tumeifanya kwenye vijiji ambavyo tuliweza kupeleka habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mkoa wa Kagera tulikwenda katika maeneo kama 6 kwa siku mbili mbili, kwa tulikuwa na siku 12 ambazo zilibeba jumbe 24. Lakini leo kwa sababu tunaongelea juu ya ulichokibeba kitakubeba, na lengo kubwa ni kupata fedha kwa ajili ya kununua gari la Injili ambalo limebeba jukwaa, limebeba generator pamoja na vyombo vyake kama ambavyo unaona hapo kwenye picha. Lakini nimeona jambo kubwa la msingi ni ushirikishwaji wa uhalisia wa vijiji ambavyo tunakwenda. Kwa sisi kama tulivyokwenda, unaweza kaona tunapita kwenye vijiji, kwenye milima pamoja na hiyo gari Land Cruiser ambayo tulikuwa nayo. Lakini mazingira yaliyopo kijijini, hali ya makanisa yalivyo, umaskini ulivyo, bado tunahitaji kwenda kwenye vijiji hivyo kwa undani sana, lakini tukiwa na silaha zetu tayari za kisasa kwa ajili ya kufika maili nyingi. Kwa unaweza kaona vyombo ambavyo tulikuwa tunatumia ni vyombo dhaifu. Tunahitaji kuwa na vyombo vya kisasa ambavyo vinaambatana na gari pamoja na generator pamoja na spika zake kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu iwe iende kwa ufanisi. Tuliweza kutembelea maeneo ya Ngenge, tumetembelea maeneo ya Bisheke, tumetembelea maeneo ya Kikagate, tumetembelea maeneo ya Rwantege, tukatembelea eneo la Birabo, lakini pia tumewahi kutembelea eneo lingine, eneo la Ngote. Haya maeneo yote tumepita tukafanya kazi ya Mungu, tukaenda mpaka maeneo ya Mlole. Huko kote kuna watu wa Mungu ambao walihitaji kupokea habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ndugu mtazamaji wangu, ni kuombe kwa heshima kabisa tuwekeze kwenye kazi ya Mungu. Andiko letu linatoka kitabu cha Ayubu sura ile 41 mstari wa 11. Biblia inasema, ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Sadaka ya uwekezaji mbele za Mungu ni sadaka ambayo unatangulia kumpa Mungu ili akulipe. Unaweza ukaona hapo tunapanda mpaka hizi boti, roko boti, boti hizi mitumbwi kwa ajili ya kuvuka kwenda kwenye vijiji vingine kule mbele kama unavyoona, na ni usafiri hatari, lakini ni salama kwa habari ya kupeleka habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Yesu anasema, ni nani aliyetangulia kunipa nimpe? Unapotoa sadaka kwa ajili ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, hakika Mungu anakwenda kukusaidia na Mungu anakwenda kukuinua. Kwa nikuombe ndugu mtazamaji wangu uweze kuchangia sadaka yako kwa wakati huu na majira haya. Ninaamini Mungu anakwenda kukubariki. Tuma sadaka zako kwa namba hizo unazoziona. Mungu anasema ni mtume nani, nani atakayekwenda? Nami nasema Bwana nitume mimi, nitume mimi, nami nitakwenda. Jina la Bwana Mungu libarikiwe na jina la Bwana Mungu litukuzwe. Amina.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 26 7171. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.